Tuliishia pale ambapo Olivia alikuwa anaongea na Daniel, anamuuliza Chantel ni nani? Mshikaji anasema Chantel ni bidada ambaye ananipenda lakini mimi simtaki. Lakini Olivia akashtuka, akamwambia humtaki? Mshikaji akamuuliza kwani vipi? Mbona kama vile umeumia? Bidada anasema hapana, nilitaka kujua tu. Mshikaji akasema basi usijali, twende darasani. Huku darasani leo hii madam alikuwa anatoa taarifa. Anasema kuna msanii wa kimataifa anakuja kwenye shule yetu. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba shule yetu imepewa nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kuimba na watu watapewa zawadi. Hivyo kama kuna mtu ambaye anahisi anaweza kuimba, ashiriki. Wanafunzi wanapiga makofi, wanafurahi. Madam anasema kwa yeyote ambaye anadhani anaweza, tafadhali naomba nipate taarifa mapema. Okay, class representative, tafadhali naomba kuonana na wewe. Kisha madam akajichenga. Basi wanafunzi wote wakabaki hapa wanafurahi, wanaenjoy. Mida fulani hivi ya mapumziko, Olivia pamoja na Daniel walikaa pamoja, wakawa wanazungumza. Mshikaji anamwambia, hii ni nafasi yako, unaweza ukaimba, ukafanya vizuri. Lakini bidada anasema mimi siwezi. Ila mwamba anamwambia wewe unaweza. Bidada anasema siwezi. Mshikaji akaendelea kumcomfort. Upande wa pili yupo mama wa Kimbembe. Hapa namzungumzia Chantel, yuko na rafiki zake, anaimba, wanapiga makofi, wanamtia moyo. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kushiriki kwenye haya mashindano. Mara kaja huyu mshikaji wa kumwita Ramsey. Ramsey anampenda sana Chantel, lakini Chantel hampendi. Leo hii mshikaji alikuja kumwambia kama anampenda. Bidada akamtolea nje, mshikaji anajitetea, rafiki zake wanacheka. Bidada anasema sihitaji kusikia ushubwanda wako hapa. Akanyanyuka kisha kaondoka. Mshikaji kabaki hapa tu anawaza. Huku upande wa pili anaonekana Olivia yupo na Daniel. Wako wanapiga story. Olivia yuko anaimba, Daniel anasikiliza. Anasema wow, unajua unaimba vizuri, hakika unaweza ukafaulu. Bidada anasema kweli? Mshikaji anasema ndio, unajua unafanya vizuri. Bidada anasema basi nitajitahidi. Mwamba akaendelea kumtia moyo, akamwambia kiukweli unaimba vizuri, wewe unaweza kabisa. Bidada akasema basi sawa, kama ni hivyo nitaendelea kufanya mazoezi. Basi bana, wakawa wamekubaliana hivyo. Mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa kina Daniel. Daniel anaishi na mama yake wa kambo. Leo hii alienda akagonga hodi lakini hakufunguliwa. Kuangalia juu, anamwona mama yake wa kambo, anamwangalia, anamfyonza na kisha anaingia ndani. Mshikaji anaumia, moyo wake unasonona. Huyu ni mama yake wa kambo, sio mama yake wa kumzaa. Lakini pia baba yake alikwisha kufariki. Kwa hiyo anaishi kwa mateso makubwa sana, moyo wake unauma nyakati zote. Leo hii alikuwa shuleni, mara kamshwa na huyu mama wa Kimbembe anaitwa Chantel. Akawa analingalinga hapa na jishongondoa na jishebedua. Basi mshikaji akamsalimia. Bidada akasema, sikiliza Daniel, kuna msaada nahitaji unisaidie. Daniel anamuuliza msaada gani? Bidada anasema kuna somo ambalo linanichanganya, tafadhali nahitaji unisaidie kunielekeza tu. Mshikaji hakuwa na hiana, akamwambia okay, tukutane saa 8 kamili. Bidada akasema asante nashukuru, akafurahi kisha akajichenga. Mida ya saa 8 walikuwepo wako darasani, wako wanajisomea kwenye library moja hivi ambayo inapatikana upande wa kulia wa darasa lao. Basi bidada badala ajifunze anamshikashika tu Daniel. Daniel hataki haya mambo, anamuuliza unataka kusoma ama unanishikashika? Akataka kuondoka. Bidada akamzuia, akamwambia tafadhali sirudii tena. Lakini wakati wako hapa akawa ameingia Olivia. Yuko na lile boksi lake kichwani, yani haeleweki, amebeba matikiti, mandazi ama vitumbua. Kaja hapa anamkuta huyu mshikaji yuko anaongea na huyu bidada, akakasirika, akaamua kuondoka. Mshikaji kabidi amfuate, anampenda sana. Lakini wakati huo huo anapishana na rafiki yake na Chantel. Anafika hapa, Chantel anamfokea, anamuuliza, umeshindwa kabisa kumzuia mdudu mdogo kama huyo anakushinda kuzuia kweli? Basi bana, ikabidi ajichenge, akamfuata huko huko. Lakini huku Daniel naye aliendelea kumkimbiza Olivia. Baada ya kumkimbilia na kumfikia, akamshika mkono, lakini Olivia akamwambia, sikiliza, sitaki unifatefate tena, sitaki kukusikia tena. Kisha bidada akajichenga. Mshikaji kabaki hapa analalamika, anajiuliza, ina mkosi gani tena? Mbona haya mambo yanazungumzika? Mzigo unatutupa mpaka nyumbani kwa kina Olivia. Leo hii alikuwa amelala, moyo wake unauma. Kwa nini Daniel amfanyie vile? Mama anakuja hapa anamuita, lakini bidada anasema yuko sawa tu. Mama kashindwa ameze, ateme, mbili haikai, tatu haikai, gia haingii kabisa, maji matupu. Mama kawaza, akaamua tu kuondoka. Hii hali ni kama sasa anaanza kuizoea, maana Olivia mara nyingi mara avae boksi, mara asiongee, mara afanye hili, mara lile. Okay, baada ya siku chache Daniel akaamua kumtafuta Ramsey. Ramsey anampenda Chantel na Chantel anampenda Daniel. Kwa hivyo akaomba wacheze dili. Lakini hapa Ramsey anacheka tu, anasema tutacheza dili gani? Basi mshikaji kabida mpange, anamwambia sikiliza, Mimi nitaenda kuongea na Chantel, atakupenda, na wewe naenda ukaongea na nani? Na Olivia, mpaka akubali. Basi kabidi wote wakubaliane hapa. Dili likaingia kati. Mshikaji akasema basi sawa, nitafanya hivyo. Baada ya makubaliano ikabidi kila mtu sasa kubali kwenda kufanya kazi yake. Akaanza nani? Lamsey akaenda kuongea na Olivia, anamwambia sikiliza, Daniel anakupenda na wala hana mahusiano kabisa na Chantel. Chantel namjua, hawezi kuwa na Daniel. Lakini pia upande wa pili huku yupo nani? Yupo Chantel na rafiki zake. Akaingia Daniel akamwita. Sasa Chantel anafikiri sasa Daniel ameenda kujikomba kwake, sasa akamtolea nje. Lakini mshikaji akamwambia sikiliza, mimi kwanza naitwa Daniel, nimekuja kukwambia kaa mbali na mimi, sina hisia na wewe kabisa, tena usinizoee, umenielewa? Bidada anataka kuongea, lakini Daniel akamnyoshia kidole akamwambia sikiliza, nyamaza, kaa mbali na mimi. Mwamba akajichenga, akabaki hapa bidada anaumia, rafiki zake wakaanza kumbembeleza. Lakini upande wa pili huku tena Lamsela alikuwa anamaliza dili kwa Olivia, anamwambia tafadhali, jaribu kuwa mwelewa, mwelewe tu Daniel ni mtu mwema sana kwako, tumeelewana. Bidada akakubali, mwamba akajichenga. Mida fulani hivi baada ya masomo alikuwepo yuko hapa Olivia, yupo na Daniel, wako wanapiga story, wanazungumza kuhusiana na maisha. Hawa wawili wamekwisha kukubaliana, sasa hivi ni marafiki kabisa. Sasa wanafunzi wanapita hapa wanamcheki hapa jinsi Olivia alivyovaa, wanamcheka wanaondoka. Leo hii mshikaji alimwomba Olivia waje watoke out. Olivia akakubali, hivyo akapanga kutoka out. Siku iliyofuata ilikuwa ni wikendi, ikabidi sasa Olivia pamoja na Daniel watoke out. Wakawa wanapiga story, mshikaji anamnywesha juice Olivia, Olivia anaenjoy, wanacheka, wanafly. Mwamba akachukua simu yake akamwambia tafadhali tupige hata selfie basi. Bidada akachukua simu, Daniel naye akaingia sehemu yake, wakawa wanapiga selfie, mapozi kwa wingi, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Ule hao ni kama sasa wanaanza kupendana. Tayari Olivia anaanza kusahau kila kitu kabisa kuhusiana na yale maisha ambayo yalikuwa yakimuumiza. Daniel naye alikuwa anafurahi sana, kwa hivyo wakawa wanacheza mchezo hapa, wanaenjoy, kila kitu kiko sawa, wawili hawa maisha yao safi kabisa. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii ilikuwa ni ile siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Mashindano yale ya kuimba mbele ya wageni rasmi tayari yalikuwepo. Majaji walikuwa wameandaliwa. Akakaribishwa madam kwa ajili ya kuja kusoma washiriki ambao watashiriki kwenye mashindano haya ya kuimba. Basi madam akaja akawasalimia na kisha akasema, leo hii nitawatajia watu ambao watashiriki. Mtu wa kwanza kabisa ni Victor. Huyu ndio mshiriki wetu wa kwanza. Basi wanafunzi wote wanapiga makofi, Victor anasimama. Akamtaja mshiriki wa pili, akasema mshiriki wa pili atakuwa ni Chantel. Basi wanafunzi wote wakapiga makofi. Chantel anasimama hapa kwa mikogo. Madam akasema na mshiriki wetu wa mwisho lakini si kwa umuhimu ni Olivia. Watu wanazomea mpaka majaji wenyewe wakawa wanaangalia. Ikabidi Olivia sasa kimbie nje, anaona aibu. Daniel akamwangalia na kisha akaamua kumfuata. Watu wote wanashangaa, lakini madam hakujali kwa sababu kulikuwa na kelele za kushangilia na za kuzomea, kwa hivyo hakuelewa. Huku upande wa pili anaonekana Daniel anamtafuta nani? Olivia. Kumtafuta hapa akamkosa. Kumbe Olivia alikuwepo nyuma ya vyoo. Mshikaji akamuona, akamkimbilia, akamfata, akamwambia tafadhali kipenzi, usijisikie vibaya, hiyo hali itaisha. Mbona hivyo lakini? Bidada anasema haiwezi ikaisha, ninaumia, moyo wangu unasonona, najisikia maumivu mpaka miguu nashindwa kusimama. Mshikaji akaendelea kumbembeleza, lakini huku upande wa pili Victor alikuwa ameshaanza kudumbuiza. Basi bana, yuko ananata na biti, watu wanasikiliza, majaji wanaenjoy, yeye mwenyewe sio haba. Akamaliza sesheni yake, wanafunzi wakapiga makofi, wote wanaenjoy hapa. Basi madam akaja akamtambulisha mtu wa pili, akasema mtu wa pili ni Chantel. Chantel akasimama akaja hapa mbele, wanafunzi wote wanapiga makofi. Basi akasimama mbele, majaji wanatazama tu, akaanza kuimba. Anaimba wimbo fulani wa hisia za mbali, lakini hapa inaonekana kuna kitu kinamuumiza ndani ya moyo wake, yaani anaimba uhalisia, majaji wenyewe wanaangalia, wanafurahi tu. Basi bana, wanafunzi nao wakawa wanafurahi, wanaenjoy, wanashika mpaka moyo. Bidada akawa amemaliza hapa, majaji wanapiga makofi. Maksi ni nyingi alizozoa, lakini sasa bado mshiriki wa mwisho kwa mikogo kabisa akawa amemaliza kimango tu. Basi madamu akaja hapa akasema okay, sasa tunaye mshiriki mwingine wa mwisho, naye ni Olivia. Watu wote kimya, madamu amuone Olivia, majaji wenyewe wanashangaa. Basi mara kaonekana Olivia amekuja na boksi lake, yani kichwa matikiti huyu. Basi bana, akaja hapa na Daniel akamshika akamleta hadi hapa mbele. Daniel baada ya kumfikisha hapa Ikabidi aondoke. Basi bana, Olivia akaanza kuimba, ananata na beat kinoma hapa, kinanda, ngoma zote zinapigwa. Akaanza kuimba, sauti ni nzuri, lakini anatoka kwenye boksi, yaani nanata na kinanda ni balaa, yaani ni wimbo moja hivyo mapenzi. Sasa basi bana, baada ya kunoga ikabidi aondoe lile boksi. We ni binti mrembo, hemu angalia. Yaani urembo, biti, sauti na kila kitu vinaendana. Wanafunzi wengine wakaanza kuyarudi, wote wanasimama wanashangilia, yaani mambo mwake mwake, ye mwenyewe anatabasamu. Tabasamu lenyewe hili hata ukiwa na shilingi jelo unaitoa yote. Basi bana, muda mchache baadaye jaji akasimama, yaani huyu madamu ambaye tayari alikuwa amekwisha kupokea matokeo, anasema na mshindi wetu ni, watu wote wanashika mioyo, Olivia. Hey! Watu wanashangilia tu, Olivia ana enjoy. Lakini mama wa Kimbembe Shanteli aliumia, akaamua tu kuondoka, lakini watu wanashangilia tu, hakuna anayejali kuhusiana na maumivu ya mwingine. Wote wanasema ah, wow, hata hivyo Olivia mzuri bana. Olivia akakimbia akaenda akamuwao Daniel, wakawa wanazunguka tu kama movie ya Kihindi vile, wanatazamana, wanaenjoy maisha safi kabisa. Muda kidogo ikabidi Olivia aende kuongea na Daniel. Wakakaa sehemu nyuma ya darasa, wakaanza kuambizana, sikiliza, nataka nikwambie kile ambacho ninacho ndani ya moyo wangu kilifanya nivae boksi. Daniel anamuuliza, una hakika unataka kuniambia? Bidada anasema ndiyo, nataka kukuambia. Iko hivi, kuna mwanaume nilimpenda sana wakati niko kwenye shule nyingine, lakini mambo yalikuwa ni tofauti kwake. Ilikuwa hivi, siku hiyo niliandaa zawadi nzuri, nikamuita Chemba, akaja kweli, akafika, tukasalimiana. Nikamwambia kuna zawadi nimekuletea, tafadhali naomba uipokee. Yule mwanaume alichukua ile zawadi akaishika, nikamwambia nina imani utaipenda. Lakini cha ajabu, baada ya kuitazama tu akaniambia maneno magumu yaliyovunja moyo wangu. Akaniambia, sikiliza, wewe ni mzuri na nimependa unachokifanya, lakini hii zawadi sitaki na wewe pia sikuhitaji. Kuanzia muda huo moyo wangu uliumia, maumivu yalikuwa ni makali. Basi bana, Daniel aliona kabisa maumivu ya Olivia, akamsogelea akamfuta machozi, akamwambia basi huu ni mwisho wako wa kulia, nitakupenda, nitakuthamini, nitakupa furaha ya moyo. Baada ya masaa machache Olivia alifika nyumbani, akamkuta mama yake, akamsalimia. Mama yake mwenyewe anashangaa, Olivia leo hii hana kinyago. Akamwambia njoo, akamkumbatia, akafurahi. Pia hata muuzaji wa nguo hapa alikuwa na enjoy. Mama akamkalisha Olivia, akamwambia jamani, mtoto wangu kipenzi, sasa umependeza, si unaona wenyewe. Wawili hao wakawa wamekumbatiana, mama na mwana. Lakini huku upande wa pili Daniel mateso yako pale pale, mama yake wa kambo anamfokea, anamwambia umekaa tu kama jinamizi, haueleweki, na baba yako mwenyewe hataki hata kunielewa, huwezi kuingia ndani. Siku hiyo Daniel hakuingia kweli ndani, akawaza, moyo wake ukabaki unaumia, akafikiria ana pa kwenda, ataenda wapi? Basi bana, akachukua begi lake akalilaza vizuri. Mwamba kwa sababu ni mwanaume, ikabidi tu achili na tomato hapa. Usiku wote ulishia hapa, alilala nje. Maumivu ni makali, anajikaza tu kisabuni. Siku chache baadaye, familia ya Olivia ilimwita Daniel, wakawa wanampongeza, wanasema umefanya kazi nzuri sana. Olivia alivaa lile box mara nyingi, tulishindwa tufanye nini, tulishindwa tumeze, tuteme, tufanye nini, lakini wewe hayo yote umesuluhisha. Kiukweli tunakushukuru. Mzee anasema mbali na hao, mimi na familia yangu tumekaa tukakubaliana kuwa tutakusomesha na utakaa hapa na tutakupa maisha na sehemu ya kuanzia kwenye maisha yako. Mshikaji alifurahi sana, akawa anashukuru, nasema jamani, mmefanya kitu kikubwa sana, hata sijui nitawalipa nini. Mshikaji kabidi apige magoti hapa, lakini mzee baba yake na Olivia akakataa, akasema hapana, hakuna haja hiyo. Mshikaji akawa anashukuru sana. Kuanzia siku hiyo Olivia, Daniel, baba na mama yake na Olivia wote wakaishi pamoja kama familia, na Daniel akapata nafasi ya kuendelea na masomo yake huku akiwa na matarajio makubwa ya kuwa kwenye penzi na Olivia. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa. Usisahau kusubscribe, like, lakini pia comment. Ukishare unakuwa umetisha kinoma noma.